Yaani mimi NDOLEZI ni sio taasisi ya ACT Wazalendo, na maamuzi yetu sisi yanafanyika kupitia vikao. Kwa kamati kuu imekaa tarehe 22, halmashauri kuu imekaa tarehe 23, imetoka na resolution ya kwamba tunapaswa kupambania mabadiliko. Kwa sasa sauti yetu inapaswa kuwa mabadiliko, mabadiliko, mabadiliko. Ikitokea sauti nyingine tofauti, watakaoibadilisha ni halmashauri kuu na kamati kuu ambazo zitaketi mbeleni. Zikija na msimamo tofauti, tunakwenda kwenye uchaguzi. Ni tofauti na Global, tutasema sasa tuko barabarani kwenda kwenye uchaguzi.
Kwa hiyo maana yake hoja iliyopo mezani ni kwamba tukienda na hii linda demokrasia mpaka mwisho, lisipotokea ambalo tunalihitaji kama ACT, maana yake hatutoonekana kwenye ulingo wa uchaguzi.
Tulienda. Sasa tusiseme kamati kuu na halmashauri kuu baadaye itakayoketi kuja kufanya review ya maamuzi yake
Sawa.
Hapo safi kabisa.
iliyoyapa nguvu kwa sasa.
Mimi na swali hapo.
Asante sana.
Nimekusikiza vizuri, umezungumza vizuri, lakini swali langu nielekeze kwamba kwenye kulinda demokrasia mmetarget sana kuongea na umma, si ndivyo? Je, katika target ambayo nyinyi mmetarget kuongea na umma, mmeshafanya research kujua mapokeo yatakuwa ni kiasi gani? Je, yatafanyikiwa kwa asilimia ngapi ambazo nyinyi mnahitaji kwamba wao wawe umma wafahamu, wapate hiyo elimu ya kwamba linda demokrasia, kwa maana ya zile ajenda ambazo mtakuwa mmezipanga. Je, mtaweza kufanyikiwa katika hili? Na ukiangalia sasa hivi muda unayoyoma kuelekea kwenye uchaguzi, maandalizi mtafanya lini na kuelimisha umma mtafanya lini?
Demokrasia, ndio maana nikakwambia hiyo research ya ni kwa kiwango gani sasa umma watapokea na watareact, lazima uelewe tunaposema linda demokrasia tuna mashiko gani kwenye jamii. Tunaposema linda demokrasia tunagusa makundi yote, tunamgusa mama ntilie, tunamgusa kijana, tunamgusa mzee, tunagusa huduma za afya na kila kitu. Na ndio maana nikasema msingi wa demokrasia imara unaleta kiwango cha uwajibikaji na matokeo kwenye jamii. Kwa hiyo tunaposema tunakwenda kwa umma, tuna ajenda nyingi za kueleza ambazo zinamwambata moja kwa moja. Kwa mfano, sasa hivi tuna ni janga tuliite sasa hivi la ukosefu wa ajira kwa vijana. Ukisoma ripoti ya LIPOA kwa mara ya mwisho 2019 walitoaga LIPOA taarifa yao, wakasema kijana wa Kitanzania ukishamaliza chuo una wastani wa kusubiri miaka 5 angalau ndo uingie kwenye ajira rasmi. Lakini miaka yote mingine 5 unakuwa una struggle tu kujitafuta. Lakini pia wanaoingia kwenye soko la ajira kwa maana ya private sector na serikali kwa ujumla, wanaingia kwenye soko la ajira kwa mwaka ni takriban watu milioni 1. Kati ya hao wanaopata ni wastani ya watu 80,000 na 100,000. Sasa wastani wa watu 80,000 na 100,000 kati ya milioni 1. Kwa hiyo unaona kuna watu 900,000 kila mwaka wanasalia mtaani bila ajira na wanaohitaji wa ajira. Ukija kuangalia katika uchumi wetu hatujengi uchumi ambao unamwambata wa moja kwa moja na kujenga uchumi shirikishi wenye mnyororo mpana wa kuzalisha ajira. Tunatambua sekta ambazo zina mnyororo mpana. Tuna sekta ya kilimo ambao ukifungamanisha na sekta ya viwanda unapata mnyororo mpana wa ajira. Ukienda kuidadafua sekta ya kilimo kwa mapana yake, huoni hata kama ikishawishi watu kujiunga na hiyo sekta ya kilimo. Tumeona ni juzi vijana wale wa umoja wa walimu wasiokuwa na ajira wameweza kujiunganisha kwa pamoja na wakapaza sauti zao kuweza kuieleza serikali iweze kuwaajiri. Majibu ya serikali ikawa ni kuwakamata. Walimkamata mwenyekiti wao yule anaitwa Joseph, wakamkamata katibu wao anaitwa Daniel Ediga, mwalimu Daniel Ediga, waliwakamata. Ndio kama jawabu ya serikali. Sasa ukiangalia tu hii kada ya walimu, huko nyuma tulikuwa tunaajiri moja kwa moja, serikali ikasitisha kuajiri moja kwa moja, ikabaki kupitia interview na kasitisha kuajiri walimu. Kwenye Tanzania yetu, licha ya kwamba walimu wanapiga kelele wanakamatwa, sio kwamba hatuna uhitaji wa walimu. Tuna takwimu zinatueleza. Ukienda ukasoma kwenye website ya kwao, taarifa za serikali wenyewe, kwenye website ya tume ya watu ya watumishi walimu, watumishi walimu wanasema Teachers Service Commission. Ukienda pale utakuta walimu wa shule ya msingi waliopo ni 180,325. Lakini uhitaji kwa ujumla ili tukidhi mahitaji Wanahitajika walimu 366,560, 500 na 650 ndio wanaohitajika walimu wa shule ya msingi. Kwa hiyo ukiangalia hapo upungufu kwenye kada tu ya walimu wa shule ya msingi, tuna upungufu wa walimu 186,325. Tuna upungufu wa walimu 186,325 sawa na 54%. Yaani walioajiriwa kwenye kada ya walimu wa shule ya msingi hawafiki hata 50% ya uhitaji ili tuweze kukidhi idadi ya walimu shule ya msingi. Lakini ukienda sekondari pia hivyo hivyo, tuna jumla ya walimu waliopo sasa hivi sekondari wako walimu 94,216. Hao ndio waliopo. Upungufu wa walimu waliopo ni 89,932, huku uhitaji wa jumla ukiwa ni walimu 184,148. Kwa tuna walimu wa sekondari wanaohitajika hadi sasa hivi 89,932. Kwa hiyo ukiangalia uhitaji, tuna uhitaji mkubwa wa shule ya msingi na sekondari. Sasa walimu wametoka mbele kudai madai yao kwamba tuajiriwe na ni haki yao ya msingi kuajiriwa. Majawabu ya serikali inakuwa ni kuwakamata, kuwaogofya, kuwatisha. Sasa basi, kwenye hii Global natoa wito kwa vijana. Uchaguzi huu wa mwaka 2025 na chaguzi zingine ndio hatima ya ajira zetu, kwa sababu mchakato wa ajira ni sera na vipaumbele. Nani mtunga sheria? Nani mtunga sera? Kwenye halmashauri, kwenye bunge, kwenye muhimili wa serikali. Nani anayekwenda kuwakilisha aweze kuleta mwambata tuondokane na kilio cha ajira? Si mtu mwingine, ni serikali ambayo inatokana na mamlaka ya umma. Kwa hiyo tunaposema tunalinda demokrasia, vijana wenzangu wanisikilize kwa makini. Tunavyosema kulinda demokrasia, hatulindi demokrasia ya mtu mwingine yoyote. Tunalinda demokrasia kwa maslahi.